Na waliokuwa wafanyikazi wa vibarua katika serikali ya kaunti ya Marsabit wamewasilisha kesi mahakamani kupinga kukatizwa kwa mkataba wao wa kazi. Walalamishi hao wanajumuisha walinzi walioajiriwa kati ya mwaka 2014 hadi 2021. Wanashutumu serikali ya kaunti ya Marsabit kwa kwenda kinyume na makubaliano na mkataba. Katika kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama ya Marsabit mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Christine Wekesa, baadhi ya walalamishi wanadai kuchukua mikopo kwenye benki na hivyo imekuwa vigumu wao kulipa mkopo huo baada ya kuachishwa kazi. Kandarasi ya wafanyikazi hao wanane ilitarajiwa kukamilika tarehe 1 Disemba mwaka 2025, ila serikali ya kaunti ilikatiza kandarasi zao kutokana na kufikisha miaka 60 ambao ni umri wa kustaafu. Kutokana na hayo, walalamishi wanaitaka serikali ya kaunti kuwapa fidia ya mshahara wa mwaka mzima, malipo ya huduma ya miaka waliohudumu na siku za likizo bila malipo, fedha zinazojumuisha kati ya shilingi 370,000 hadi 600,000 kwa wanane hao. Walalamishi hao wamesema kuwa serikali ya kaunti ya Marsabit haijaonyesha nia ya kusuluhisha malalamishi yao licha ya kutoa notisi ya kuelekea mahakamani. Aidha, hakuna mwakilishi yeyote wa serikali ya kaunti ya Marsabit aliyefika mahakamani. Hata hivyo, kesi hiyo itatajwa tena tarehe 7 Januari mwaka 2025.